Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, habibina wa shafi'ina wa muallimina, qaidul ghurril mujahjalin, Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo tukiendelea na Surat Al-Isra aya ya 59 inasema: wama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursil bil ayati illa takhawifa. Mwenyezi Mungu anasema wama mana'ana an nursila bil ayati, hakuna kinachotuzuia sisi kuileta hiyo miujiza wanayodai makafiri makuraishi wa Maka, illa an kadhaba biha al-awwalun, isipokuwa ni kuona kwamba haitoleta faida yoyote, kwa sababu wameshaikadhibisha miujiza hiyo hiyo wanaoitaka wao wenzao waliotangulia kabla yao. Wa ataina thamuda naqa, na tuliwapa watu wa Thamud, watu wa Nabii Saleh, ngamia mubsiratan, aliyetoka kwenye jabali wazi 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 wazi, ngamia huyo akatoka na mtoto wake, wakawa wanamkamua maziwa wakisambaziana katika maeneo yote. Fadhalamu biha, wakamkufuria. Wama nursil bil ayati illa takhwifa, na kikawaida hatupeleke miujiza isipokuwa kwa ajili ya kuwatahadharisha watu kuingia katika kufuru na jeuri na kibri. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin-nas wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an wa nukhawifuhum fama yaziduna illa tughyanan kabira fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Kumbuka pale tulipokuambia we Muhammad, hakika Mola wako ameshawadhibiti watu wa Maka, usiwe na hofu yoyote. Wama ja'alna ru'ya allati arainaka, na hatukufanya ule muujiza ambao tulikuonyesha wewe wa safari ya usiku, illa fitnatan linnas, hatukufanya muujiza ule isipokuwa ni mtihani kwa watu wa Maka. Washajarata almal'unata fil Qur'an, na iwe ni sababu ya wao kuja kuvamia mjiti wenye kulaaniwa katika Qur'an. Wanukhawifuhum fi fama yazidun illa tughyanan kabira, tuliuleta mtihani huo ili kuwahofisha, lakini hakuwazidishia wao isipokuwa kibri na ushupavu mkubwa. Kibri na tughyanan kabira, na ushupavu mkubwa. Wa idh qulna lil malaika, kumbuka Muhammad pale tulipoambia malaika, usjudu li Adama fasajadu, msujudieni Adam, wakamsujudia, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Qala, kwa kibri chake alisema, aasjudu liman khalaqta tina, anamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, mimi utukufu wangu wote nilionao nimsujudie kiumbe uliyemuumba wewe kutokana na dongo. Qala araaitaka, hebu nipe habari, nieleze. Hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Iblis anamwambia Mwenyezi Mungu, hebu nieleze, huyu kiumbe ambaye wewe umemtukuza wewe, Adam aliyomuumba kwa udongo, alafu unampa heshima juu yangu, karamta alayya, umemtukuza juu yangu, la il akhartani, ikiwa utanibakisha kuwa hai, ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakipotosha kizazi chake isipokuwa wachache tu katika wale ambao watakuamini wewe na mtume wako. Qala, akasema Mwenyezi Mungu kumjibu Iblis baada ya jeuri yake hiyo, idhhab, qala idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaohum jazaa'an mawfura. Toka we Iblis, toka hapa.
Toka hapa, sitaki nikuone. Faman tabi'aka minhum, yoyote atakayekufuata wewe miongoni mwa hawa watoto wa Adam, fa inna jahannama jazaa'ukum, jahannam ndio malipo yenu nyinyi, wewe na wao. Jazaa'an mawfura, malipo yaliyokamilika. Wastafziz min man istata'ta minhum bisautika wajlib alayhim bikhaylika wa rajlika washarikahum fil amwali wal awlad wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Mwenyezi Mungu anamwambia Iblis kwa kumsukumizia kabisa, wastafziz man istata'ta minhum, washawishi unaotakaweza kuwashawishi miongoni mwa hawa watoto wa Adam, bisautika, kwa kutumia sauti yako za muziki, magoma, nyimbo, wajlib alaihim bikhailik, na wavute kwa kutumia farasi wako, warajilika, na miguu yako, washarikahum fil amwali wal aulad, shirikiana nao katika mapato na kizazi, waiduhum wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, wape ahadi utakazo kuwapa, lakini mjue kwamba hana anachowapa sheitani isipokuwa khadaa tupu. Ahadi zake zote anazozitoa kuwapa wanadamu sheitani ni khadaa tupu. Inna ibadi, Mwenyezi Mungu anamwambia shaitani, inna ibadi laisa laka alaihim sultan wa kafa birabbika wakila. Waja wangu waumini huna wewe nguvu nao wa kuwapotosha, na anatosha Mwenyezi Mungu mlezi wako kuwa ni wakili, ni muhafidhi mwenye kuwahifadhi waumini wake. Rabbukum alladhi yuzji lakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Mungu wenu wa kweli ni yule anaendesha kukuendesheni nyinyi majahazi katika bahari ili mpate kujitafutia fadhila zake. Hakika Mwenyezi Mungu alivyo kwenu ni mwenye rehema. Wa idha massakumud dhurru, na inapokufikeni shida yoyote, fil bahari, katika bahari, dhalla man tad'una illa iyyahu falamma najakum ila albari a'radtum wa kana al-insanu kafura. Inapokufikeni shida ndani ya bahari, hupotea wale waungu wenu wote mliokuwa mkiwaabudu, illa iyyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu ndio anakuwa yupo imara, mnapomuomba anakutakabalieni. Falamma najakum, mnapomuomba akakutakabalieni akakuokoeni, akesha kukuokoeni Mwenyezi Mungu, ila albari, mkajiona mko juu nchi kavu, a'radtum, mnaipa mgongo shukurani ya neema yake hiyo. Wa kana al-insanu kafura, na alivyo mwanadamu ni mwenye kukufuru. Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri au yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Afa amintum, hivyo mnajiaminisha, an yakhsifa bikum janibal barri, kutokuzizimisheni Mwenyezi Mungu pamoja na sehemu ya nchi kavu, au yursila alaykum hasiban, au kukupelekeeni nyinyi upepo mkali wa dharba, thumma la tajidu lakum wakila, kisha mkashindwa kumpata mtetezi. Mnajiaminisha hilo? Kama alivyoweza kukuokoeni anaweza kukuharakisheni, kama alivyoweza kukuendesheni anaweza kukubakisheni mkondoni mkayumba mpaka mkamalizika. Am amintum an yu'idakum fi maratan ukhra. Amintum, bal mnadhani mnajiaminisha, an yu'idakum fihi taratan ukhra, kwamba hatoweza Mwenyezi Mungu kukurejesheni katika bahari ndani ya mizunguko ya safari zenu mara nyingine. Fayursila alaykum qasifan min ar-rih, ambapo pia anaweza kukupelekeni dharba ya upepo, fayughriqakum, ikakugharikisheni, bima kafartum, wakakugharikisheni kwa sababu ya ukafiri wenu. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabia, na kisha akishaamua hivyo Mwenyezi Mungu hamtompata kabisa kwa ajili yenu nyinyi mfuatiliaji wa salama yenu, hamtompata tabi'an, mfuatiliaji wa salama yenu. Katika aya ya 70 anasema Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum minat tayyibat Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hakika tumempa heshima kubwa mwanadamu, tukampa vyombo vya kumpakia, vya kumbeba yeye katika nchi kavu na katika bahari, na tukawaruzuku minat tayyibati, vyakula vizuri vizuri. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tumemboresha mwanadamu kuliko wengi katika viumbe tulivyoomba uboresho aina yake. Sasa hebu kumbukeni, kaeni kitako mkumbuke, mfikiri. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila. Ikumbukeni siku ambayo tutawaita kila umati pamoja na kiongozi wao, na yule ambaye atabahatika kupewa mkataba wake, mkataba wa mali zake, akaupewa biaminihi, kwa mkono wake wa kulia, fa ulaika yaqrauna kitabahum, hao ndio watakaosoma vitabu vyao, wala yudhlamuna fatila, waraha kabisa, wala hatadhulumu hata chembe. Waman kana fi hadhihi a'ma, na yule ambaye anashindwa kutambua ukweli katika huu ulimwengu, katika uhai ulimwengu hapa duniani, akawa kipofu, fa huwa fil akhirati a'ma, basi huyo huyo siku ya kiyama ni kipofu hivyo hivyo, wa adallu sabila, na ni mpotevu wa njia. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idhan latakhadhuka khalila. Anza Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, wa in kadu la yaftinunaka, kwa hakika makafiri walikaribia kukufitini na kukupotosha, anilladhi, kukuepusha na mwongozo wa haki ambao auhaina ilaika, tumekufunulia wewe, ili litaftari alaina ghairahu, ili uweze kuzua kutuzulia sisi mengine yaliyokuwa sio tuliyokufunulia sisi. Wa idhan, na kama ungalifanya hivyo, latakhadhuka khalila, wangali kufanya mpenzi mkubwa, kwa kule kuwa wewe umetokana na haki, umeungana na wao katika upotofu. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Anasema Mwenyezi Mungu, na kama tusingelikuthibitisha wewe juu ya haki, basi ulikushakaribia kuvutika upande wao kidogo kidogo. Idhan, na wakati huo basi, la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Kama ungeliwafuata hao, tungalikuonjesha udhaifu wa uhai na udhaifu wa ufu, kisha ukawa ukakosa kabisa kwetu sisi wa kukunusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ungalikuwa mwenye kukosa kabisa kabisa kumpata wa kukuokoa wewe na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi la yukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Hasa Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 76, wa in kadu la yastafizunaka, walikaribia watu wa Maka kukutimua, min al-ardhi, kukuepusha na ardhi ya Maka kinguvu nguvu, liyukhrijuka minha, ili wakutoe kabisa katika nchi ya Maka kwa nguvu. Wa idhan, na kama wangalifanya hivyo, la yalbathuna khilafaka illa qalila, wasingelibakia baada ya wewe kuondoka isipokuwa muda mchache tu. Sunnatul man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Hasa Mwenyezi Mungu, huo ndio utaratibu tunaokuwa tukiwaendeshea watu wote waliokufuru mitume yangu kabla yako. Wote waliotesa, waliodharau, wakaikanya, wakakadhibisha mitume yangu, mitume yetu kabla yako, utaratibu ni huo, ulikuwa ni kuwapelekea adhabu, wakashindwa na kupata wa kuwasaidia. Wala tajidu lisunnatina tahwila, na wala hutopata kwa utaratibu wetu mabadiliko. Katika aya hii ya 78 anasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake Muhammad sallama, baada ya kumwelezea uhali halisi ya jamaa zake makafiri wa Maka na wanafiki wa nchi za Madina.
Anasema aqimis salata liduluki shams ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Muhammad we, endelea kutekeleza sala tano kwa utaratibu uliokwisha kubainishia kwako, kuanzia jua linapotenguka sala ya dhuhuri ila ghasaqil layl, mpaka kufika kiza cha usiku. Hii kimaanishwa sala ya dhuhuri, la asiri na magharibi pamoja na isha yake. Wa Qur'an al-fajr, na kisomo cha alfajiri usikiwache, najilazimishe kutekeleza kisomo cha alfajiri. Sala alfajiri imeitwa kisomo cha alfajiri kwa sababu inapendekezwa kwamba kisomo chake kiwe kirefu zaidi, kwa sababu sala yenyewe ni rakaa mbili alfajiri. Kwa hivyo ni vyema kusaliwa kwa kisomo kirefu. Ndio maana yote ikaitwa Qur'an al-fajr. Inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Kisomo cha alfajiri kinashuhudiliwa na malaika wanaoondoka kwenye zamu za usiku na malaika wanaokuja kushika zamu za mchana, ambapo hupasiana nafasi malaika hao. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na nyakati za usiku uache usingizi, fatahajjad bihi, uache usingizi kwa Qur'an, uhame usingizi kwa Qur'an, nafilatan laka, hiyo ni nyongeza yako. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kwa hakika atakufikisha Mola wako makamu ya kusifika. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, anamfundisha namna ya kuomba. Sema Muhammad, ewe Mola, niingize katika nchi ya Madina mwingizo mwema, na unitoe katika nchi ya Maka utokaji mwema. Wajali, na unifanyie mimi min ladunka, kutoka kwako, sultana nasira, nguvu za kunusurika na maadui. Unifanyie, unipe nguvu za kuwashinda maadui, sultana nasira. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Sema Muhammad, waambie makafir uliokuja hapa leo baada ya mimi kuihama Maka na kuingia Madina, na leo ninaingia kwa kuiteka, basi mjue kwamba ukweli umeshakuja na ubatilifu umeshatoweka. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihamishwa Maka kinguvu nguvu akakimbilia Madina, alafu akaja akaingia Maka kinguvu nguvu kwa kuupindua ukafiri na kuutawalisha Uislamu. Hii ndiyo maana ya kusema kwamba jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Hakika ya upotofu ulivyo ni wenye kutoweka. Wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Tunateremsha katika kisomo cha Qur'ani aya ambazo ndani yake mna ihsani kwa waumini, na haiongezi makafiri Qur'ani isipokuwa hasara. Aya 83 anasema Mwenyezi Mungu, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu ash-sharru kana ya'usa. Wakati tunapomneemesha mwanadamu huipa mgongo neema hiyo, wakaacha kuishukuru, akageuka upande wake akajifahari. Inapomfika shari hukata tamaa, huona kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo tena wa kumneemesha. Hivyo ndivyo alivyo mwanadamu. Qul kullun ya'malu ala shakilati, waambie Muhammad, kila mmoja wenu hufanya na yafanya kwa hali yake, kulingana na hali yake. Farabbukum a'lamu biman huwa ahada sabila. Farabbukum a'lamu biman huwa ahada sabila. Kila mmoja hufanya kulingana na hali yake, lakini Mola wenu ni mjuzi, anavijua vizuri vituko vyenu na anawajua vizuri nyendo zenu na anawajua waliokuwa ni waongofu wa njia. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, Ya 85, wayasalunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wanakuuliza Makureshi wa Maka kuhusu roho. Roho ni kitu gani? Waambie roho ni ilmu iliyohusiana na Mwenyezi Mungu. Ilmu ya roho hahusiki nayo yoyote isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na nyinyi hamkupewa katika ilmu isipokuwa uchache tu. Kitu kichache tu cha ilmu ndio tupanye. Nataka kujua roho. Haya ni katika mambo ambayo aliyohusikana Mwenyezi Mungu peke yake, na hajataka kumfahamisha mtu kwa roho. Kama ingewatufundisha, ingemfundisha mmoja wapo, basi mtu huyo angekuwa tajiri mkubwa sana dunia hii. Wala inshi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilaika, na kama tutataka tunaweza kuondosha hiyo elimu yote ulionayo. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, kisha usingalimpata kwa kukurejeshea elimu hiyo juu yetu yoyote yule mwakili mtetezi. Usingalimpata yoyote mwakili mtetezi wa kukutetea wewe ili urejeshewe elimu ambayo Mwenyezi Mungu ameshaiondosha kwako. Illa rahmatan min rabbika inna fadlahu kana alayka kabira, isipokuwa akurehemu rehema kutoka kwake mlezi wako, kwani fadhila zake Mwenyezi Mungu kwako ni kubwa. Fadhila zake Mwenyezi Mungu kwako ni kubwa. Qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie kama atakutana majini na watu, watu na majini wote wakikutana, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, kwa kutaka kuleta mfumo wa kisomo hichi cha Qur'ani, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata wawe baadhi yao kwa baadhi wanasaidiana. Kwa viungane, wakutane maprofesa, ma literatures, wakutane kwa ajili ya kutaka kutunga kitu kilingane na Qur'an, hawatoweza. Walaqad sarrafna linnasi fi hadha alquran min kulli mathalin fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Kwa hakika tumechanganua kuwachanganulia watu katika kisomo hichi cha Qur'ani kila mifano, lakini wanakataa, wengi wa watu wanakataa kuiamini Qur'ani na kuheshimu inavyostahili, isipokuwa kushikilia ukafiri. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Kwa ukaidi wao makafiri wanasema kukwambia we Muhammad, wanasema lan nu'mina laka, hatuamini sisi mtume wako, hatta tafjura lana, mpaka utuchimbulie sisi min al-ardhi, kutoka na ardhini, utuchimbulie yanbua, chemchem za maji, utuchimbulie chemchem za maji, kwa sababu kule kwao Arabuni kule ni ardhi ya majangwa, maji ni tabu kuyapata ilikuwa. Kwa hivyo walimpa mtihani huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu kafungulia kitu kikubwa zaidi kuliko hayo maji kwa utajiri, kawachimbulia chemchemi za mafuta sehemu mbalimbali, lakini pia hawajaweza kumwamini Mwenyezi Mungu. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, au ukitaka tukuamini utuonyeshe kwamba wewe unayo bustani ya mitende na mizabibu, patufajira al-anhara khilalaha, na uchimbue mito pembezoni mwa miti hiyo, tafjira, mchimbuo wa namna unayotaka wewe wa kukustarehesha wewe na watu wako. Au tusqita samaa kama zamta alaina kisafan, au taatia billahi wal malaikati qabila, au tuangushie kipande cha mbingu juu yetu kama ulivyodai, au utuletee huyo Mwenyezi Mungu, umlete Mwenyezi Mungu wal malaika na malaika kabila hadharani tumuone hivi sasa. Ikiwa tunataka tukuamini kwamba wewe ni mtume, utufanyie hayo. Au yakuna laka baitun min zukhrufin au tarqa fi samaa wala nu'mina liruqiyika hatta tunazila alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Wanaendelea ukaidi wao makafiri hao kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama unataka tukuamini uwe na nyumba ya dhahabu utuonyeshe, au uwe na ngazi ya kupandia mbinguni, uwe unapanda mbinguni tukikuona, na hatutaamini huo upandaji wako mpaka uende urudi utuletee kitabu kitakachothibitisha, kitakachokuwa na maelezo ya kuthibitisha kwamba wewe kweli umekwenda mbinguni. Tukisome. Kul, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie Muhammad makureshi hawa wajinga, subhana rabbi, huo ni utukufu wa Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu huo, lakini mimi ni mtume tu. Hal kuntu, kwani mimi ni kitu gani? Si chochote mimi, ila bashara rasula, isipokuwa ni binadamu niliyepewa ujumbe na Mwenyezi Mungu. Sio Mungu mimi. Mimi sio Mungu wala sio malaika. Mimi ni binadamu nimepewa ujumbe kwenu. Qul, waambie Muhammad, law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina lanazalna alaihim minas samai malakan rasula. Angelikuwa katika ardhi kuna malaika wanatembea kwa utulivu, basi tungaliwapelekea mjumbe malaika akawa ni mjumbe wao. Tungaliwapelekea kutoka mbinguni mjumbe malaika akawa ndiye mjumbe wao. Lakini kwa kuwa waliopo ni binadamu, ndio tumekutuma wewe. Qul kafa billahi min shahidan baini wa bainakum innahu kana biibadihi khabiran basira. Qul, waambie Muhammad, kafa billahi shahidan baini wa bainakum, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi baina ya mimi na nyinyi. Innahu kana biibadihi khabiran basira, kwani yeye alivyo kwa waja wake ni mjuzi, ni mwenye kuona. Anakujueni na anakuoneni. Waman yahdillahu fa huwa almuhtadi, mwenye kumuongoa Mwenyezi Mungu huyo ndiye mwongofu. Waman yudlil, na mwenye kuachiliwa upotevu wake, falan tajida lahu awliya, hutoweza kumpatia huyo viongozi wa kumuongoa min dunihi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wanahshuruhum yawmal qiyama, na tutawakusanya siku ya kiyama, ala wujuhihim umyan wa bukuman wa summa, tutawakusanya wakiwa ni vipofu, mabubu, viziwi. Maawahum jahannam, makazi yao ni jahannam. Kullama khabat, kila unapopungua ukali moto huo, zidnahum sahira, tunauongeza ukali moto huo. Kila unapopungua ukali, zidnahum sahira, tunaongeza ukali. Anasema Mwenyezi Mungu, dhalika jazaohum biannahum kafaru biayatina, hayo ndio malipo yao kwa sababu wao wamezikufuru aya zetu. Waqalu a idha kunna idhaman wa rufata, wakasema hivyo sisi tukishakuwa ni mifupa mitupu tushaoza katika ardhi na uoza wa mchanga. A inna lamab'uthuna khalqan jadida, ndivyo kweli sisi tutafufuliwa turejee katika umbo jipya. Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard qadirun ala an yakhluqa mithlahum wajala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. Hawaoni hao kwamba sisi, kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, hawaoni kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, qadir ni muweza, ala an yakhluqa mithlahum, kuumba mfano wao, waja'ala lahum ajalan, lakini tu amewapangia muda. Muda huo la raiba fihi, hauna shaka. Lakini fa abau dhalimun, wanakataa makafiri, illa kufura, ila kushikilia ukafiri wao. Qul, waambie, law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Waambie kama nyinyi mngelipewa mtihani wa kumilikishwa hazina za ardhi za riziki na rehema yake Mola wangu, wallahi mngalizuia nyinyi. Idhan la amsaktum khashyata al-infaq, mngaliwazuia watu mkawanyima haki zao kwa kuogopa kumaliza. Wa kana al-insanu qatura, na alivyo mwanadamu ni bakhili. Walaqad ataina Musa tisa ayatin baina. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake katika aya hii ya 101, Anambia tuliwapa Bani Israila miujiza 9 tulipompeleka Musa. 9 ayat, miujiza 9 bayinati ya wazi kabisa. Fasal bani Israila, hebu waulize watoto wa Yakub, waulize idh jaahum, wakati ilipowajia miujiza hayo walifanya nini? Ambapo faqala lahum Firauna, aliwaambia Firauna, inni la adhunnuka ya Musa mashura. Firauna anamwambia Mtume Musa, mimi ninavyokudhani wewe Musa ni mtu umerogwa tu wewe, akili zako zimerogeka, umepumbazwa. Qala, akasema Musa, laqad alimta ma anzala haula ila rabbus samawati wal ard basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Mtume Musa anamwambia Firaun, hakika wewe umejua kwamba hawezi kuteremsha miujiza hii isipokuwa Mola muumba mbingu na ardhi, ikiwa ni dalili za ukweli niliokuja nao. Lakini na mimi pia nakudhani wewe Firaun ni mwenye kuangamia. Fa arada an yastafizahum min al-ardh. Baada ya mjadala huo wa Firaun akataka kuwatimua Musa na watu wake kutoka nchi ya Misri. Fagharaqnahu wa man ma'ahu jami'a, tukamgharikisha Firaun na watu wake wote. Fa arada an yastafizahum min al-ardh fagharaqnahu wa man ma'ahu jami'a. Wa qulna, tukamwambia Musa min baada ya kuangamizwa Firaun na watu wake, tukamwambia Musa na jamaa zake libani Israeli, katika bani Israeli, uskunu al-ardha fa idha jaa wa'dul akhirah ji'na bikum lafifa. Tumwambia Musa na bani Israeli, uskunu al-ardha, kaeni katika nchi ya Misri kwa raha kabisa. Fa idha jaa wa'dul akhirah, lakini utakapokuja waadi wa mwisho wa kufanya upotofu nyinyi na ukaidi, ji'ina bikum lafifa, tutakuleteni siku ya kiyama hali ya kuwa mmekusanyika. Tutakuleteni siku ya kiyama hali ya kuwa mmekusanyika nyote, wa mwanzo na wa mwisho. Wa bil haqqi anzalnahu. Katika aya hii ya 105 anasema Mwenyezi Mungu, kwa ukweli mtupu tuliteremsha Qur'an. Wa bil haqqi nazal, na kwa ukweli mtupu imeteremka. Wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, hatukupeleka wewe mtume na kukuteremsha Qur'ani isipokuwa kwa ajili ya kuwafahamisha watu habari nzuri, kuwapasha watu habari nzuri wale walioamini, na kuwahofisha adhabu waliokufuru. Wa Qur'anan faraknahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi wa nazzalnahu tanzila. Mwenyezi Mungu anasema hichi ni kisomo ambacho tumekiteremsha kitofauti tofauti kidogo kidogo, litakra'ahu 'ala an-nas, ili uweze kukisoma kuwasomea watu, ala mukthi, kwa urahisi. Wanazalnahu tanzila, na tumeiteremsha Qur'an hii kisomo kwa uteremsho wa hikma kabisa na taalamu wake. Kul, sema Muhammad, aminu bi au la tu'minu, chagueni moja kati ya mawili, kiaminini Qur'ani au acheni kuiamini. Innal ladhina utul ilma min qablihi, kama hamkuamini nyinyi basi wako watu ambao wamepewa elimu kabla ya Muhammad au kabla ya Qur'ani. Idha tutla alaihim, naposoma kwao Qur'ani huwapa moyo huzuni, huwatia hofu. Yakhiruna liladhqani sujada, huporomokea videvu vyao kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wayakuluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamafuula, na husema utakatifu ni wake Mola wetu ambaye kwa hakika maagano yake Mwenyezi Mungu Mola wetu huyo ni yenye kutimizwa. Maagano yake hayana budi na kutimizwa. Wayakhiruna liladhqani yabkun wayaziduhum khushu'a, huporomokea videvu vyao hali ya kuwa wanalia, na kisomo hichi kinawazidisha unyenyekevu. Qul, sema Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema kwa mtume wake, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna.
Muombeni Mwenyezi Mungu Allah, au muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Ar-Rahman. Allah ndiye Ar-Rahman na Ar-Rahman ndiye Allah. Ayyamma tad'u, jina lolote mtakalomuita, falahul asmaul husna, ni yeye huyo, kwani yeye ana majina matukufu mazuri. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu pamoja na wafuasi wake, usifiche sala yako wala usipige makelele, bali tafuta au fuata kati ya mawili hayo njia ya kati na kati. Fuata njia ya kati na kati. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira. Aya hii ya 111 anasema Mwenyezi Mungu, wa qul alhamdulillah, sema Muhammad, sifa zote tukufu za ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, alladhi lam yattakhidh walada, ambaye hana mtoto, wala yakul lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika utawala wake, wala yakul lahu waliyyun min adh-dhull, wala hana yeye mtawala wa kumwepushia yeye unyonge. Wakabbiruhu takbira, yani utukufu wake hauhitaji kulindwa. Utukufu wake Mwenyezi Mungu hauhitaji kulindwa. Wakabbiruhu takbira, mtukuze utukuzo unaostahiki. Allahumma hidina bihidaka waj'alna mimman yusaru fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.